Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniuenzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu. Mi mnyonge, hii vita siwezi, naomba.
Je, nakushukuru sana kwa kunisindikiza mpaka hapa nyumbani. Maana siku hizi safari ya kutoka ofisini mpaka hapa imekuwa ndefu sana.
Usijali mwenyekiti, mimi ni kijana wako bwana.
Ni kweli, na umebaki peke yako. Na sio pale tu ofisini, hata kwenye kunisapoti. Wameniacha wote, umebaki wewe tu. Sina deni na wewe Jay.
Mimi kugeuka wewe kisa mitihani hii ya dunia ni ngumu mwenyekiti. Maana watu wengi sana hawajui wewe uliponitoa na mpaka kunipa heshima hapa mtaani. Na siwezi kuacha kipindi hiki ambacho kuna uchaguzi mbele yetu.
Jay, hayo mawazo usiyawaze kabisa. Kwa sasa sioni mwelekeo wowote wenye afya kwa upande wangu wa siasa. 9 imegeuka kuwa 6. Wanakijiji hawanitaki, familia yangu hainitaki, na viongozi wangu wote wanataka nijiuzuru.
Kwa hiyo mwenyekiti, wewe umeamua nini kama hatima ya maisha yako?
Ngoja niingie ndani nikakuletee chupa ukaninunulie pombe, maana nikilewa huwa napata akili mpya. Ila safari hii moyo wangu unaniambia niandike tu barua ya kujiuzuru. Kwa hiyo kijana wangu, kuanzia kesho tuwaachie tu ofisi yao.
Kaka Ima, kwema?
Kwema sijui wewe.
Salama, tunaona leo umekaa nje.
Ah, wewe acha tu. Humu ndani kuna joto kila kona. Jua linawaka mpaka visima vinakauka.
Mimi nikajua mpo wote mmetoka.
Si tupo. Ila wewe Salma tusijajua muda ukaingilia wapi.
Sasa mbona mmemwacha mgonjwa amekuja hospitali peke yake bila kuongozana na mtu? Mnajua hili jua kwa wagonjwa wa moyo kama huyu ni tofauti kabisa. Mnaweza kumkuta ameanguka barabarani.
Mmempima mmemkuta na matatizo ya moyo.
Alikuja na rekodi zake zilizopita na pia tukamfanyia check up. Ni kweli ana matatizo hayo, ila anaonekana kumaliza matibabu yake yaliyopita.
Matibabu yake ni gharama. Hivyo tulimwambia kabisa sisi hatuna pesa za kukutibia. Na kama usipoacha kuyaendekeza mapenzi, tutakuzika.
He, na ulimwambia hivyo?
Tulimwambia hivyo. Kwa sababu huyo unapomwona hapo alikuwa na chikibobu wake. Yeye anampenda mwenzake, hataki hata kumsikia. Kwa akawa asubuhi anazimia, mchana anazimia, usiku anazimia. Ndio nikamwambia huko unakoenda utakuja kuzimia na hutakuja kunyanyuka tena. La sivyo achana na habari za mapenzi. Ndio kidogo namshukuru Mungu toka hapa kuzimia tena mpaka leo ndo naona vinaanza tena.
Aha, basi kwa jinsi alivyolegea na yuko peke yake nikaona nimsindikize asije akaanguka barabarani.
Umepambana sana. Ila hata sina hakika kama ana hali mbaya kihivyo huyo.
Kaka Ima, usiseme hivyo.
Jishani. Na ndio maana mimi nilikuja mwenyewe. Kwa sababu unaona huu ni mwili wangu. Na mimi ndo najua unaniuma kiasi gani. Ila kaka Ima, nakupa onyo. Yaani isije ikajirudia siku nyingine, iwe kwa bahati mbaya, makusudi au kwa kutaka, ukaugusa tena mwili wangu ukanipiga na mikanda. Mimi sio mtoto wako. Wewe si mwanaume? Zaa mtoto wako, tafuta mwanao ndo umpige na sio mimi.
Unakiona hiki chuma? Hakiumwi. Ila hiki chuma kinatafuta tu attention. Hivi anayeumwa moyo anapiga kelele hivyo kama kengele ya kanisa? Wewe mdogo wangu nakujua mwenyewe, wewe hauumwi. Ila unapenda kiki.
I say. Ni wazo zuri kwenye kulinda heshima yako. Lakini mwenyekiti, mimi siamini kama ukubariki kiasi hicho. Ila mashaka yangu makubwa ni hao watu ambao wanataka wewe ujiuzuru.
Nani? Katibu pamoja na makamu?
Haswa. Hivi mwenyekiti, wewe ushawahi kufanya uchunguzi baada ya wewe kutoka ni nani wanataka kumweka?
Hapana. Ila niliuliza wakadai watafata katiba ya chama.
Yaani utapitishwa mchakato wa kumchagua kiongozi.
Inawezekana kweli kuna makosa uliyafanya, lakini kupitia makosa hayo hayo kuna maadui zako ambao wanataka wakuondoe kwenye hicho kiti ili wabaki wao. Na siku ukitoka ndio utamjua adui yako wa ndani ya chama ukimtoa juu.
Unamaanisha nini je?
Mwenyekiti, ukiutazama huu mchezo ulivyo kati ya Mjuba au Mama Simba, basi mmoja wapo anaitaka hii nafasi ya mwenyekiti. Na ndio maana hapo hapo ulipokosea wanakulazimisha ujiuzuru kwa nguvu zote.
Kwa hiyo nifanye nini hapo je? Maana kiukweli kuna makosa nimeyatenda.
Kuna njia moja unaisahau kuitumia mwenyekiti, na ukijaribu njia hiyo basi utanishukuru. Na wanasiasa wenzio wengi wanaitumia.
Njia gani?
Kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa na amani. Pole pole,
Wewe, mimi nitafute kiki kwako kwa lipi kwanza?
pole pole.
Eh? Lo, una tahaya. Kwanza una kiki gani Kakaima kunipeleka mimi hapa kijijini? Labda kuku mwenyewe awe broiler kama wewe mwenyewe. Alafu unavoona mimi nakustahimili tu kwa udugu, unahisi unanimudu?
Punguza mdomo uolewe, mtoto wa kike. Mtizame sura yake ilivyokuwa ndefu, kaka kinyago cha Squid Game. Hem, tutokee si hapa. Hivyo kumwa moyo utakuwa wewe. Dishani. Hebu achana na huyu sindano, anakusumbua tu bure. Sawa, ugonjwa wa moyo anao, lakini pia maigizo pia anayo.
Mchawi mkubwa wewe. Yaani mimi naumwa unaniambia naigiza? Sasa subiri nife ili unile nyama vizuri. Hasira zako za mwanamke wako Dishani unaniletea mimi? Shenzi, unanichefua tu hapo.
Kakaima, msifikie huko. Mbona kwa mnafikia mbali sana?
Mbona haya karibu sana? Yapo yaliyopita makubwa na mazito. Sembuse hili jepesi kama pamba. Kwanza ipite siku bila kugombana, hii nyumba yenyewe itashangaa. Wewe nendaga tu kazini, usije ukachelewa hapa bure.
Sawa. Ila kuna hela kidogo nilimwazima kufanya check up, akaniambia nikifika hapo utanirudishia.
Eh? Na kukukopa kakukopa. Dada Lodeni atalilipa mwenyewe. We Jojo. Hem, njoo ulipe hela ya mwenzio. Uone jifanya unisikie? Dishani. Wewe nenda kazini usije ukachelewa. Ila jioni naomba upitie hapa. Hasira zikimuisha akupe hela yako.
Sawa.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini.
Ila we Jojo, wewe pumbavu wewe.
Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako. Ninajua ni ngumu.
Pita.
Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole.
Oh, Salma. Karibu. Pita ukae.
Asante.
Da, afadhali. Nilijua utaniweka kama unavyoniwekaga siku mbili hizi. Yaani mwenzangu sijui siku hizi umepatwa na jini gani. Yaani hutamani kabisa kuonana na mimi.
Kwetu akiwa Kaima kumtoka inakuwa kazi kweli.
Kwa hiyo umetorokaje sasa?
Nimeaga naenda kumtafuta Dajojo. Dajojo ameondoka nyumbani kwa hasira. Amekwazana na Kaima. Ehe. Embu uniambie ulichoniitia sasa.
Vipi kwanza? Mtoto uko sawa?
Yupo salama tu.
Sawa. Cha kwanza nachokuomba, nahitaji tuanze kliniki kwa sababu muda umeshaisha. Yaani nataka nikupeleke mimi mwenyewe. Kwa wewe ninavyokuona inaonekana wewe ni mvivu sana. Kitu cha pili, nahitaji nikununulie lishe na vyakula ambavyo vinaweza vikakupa nguvu ya kumbeba mtoto vizuri.
Nitashukuru sana.
Kwani wewe unachagua chakula?
We.
Sio kwenye jumba lile la Sterling Ima. Nichague chakula. Uchague chakula unakula nini? Pale tunakula chakula kinachopikwa na sio unachokitaka.
Basi nitakufanyia huo mpango. Kwani nikikusombelia vifurushi utaulizwa vimetoka wapi?
Labda pale tuongee na Dajojo, maana Kaima eleweki.
Jojo ataelewa kwa haraka kweli?
Ndiyo, kwa sababu anajua kinachoendelea.
Anajua nini? Kama sisi ni wapenzi?
Ndiyo.
Ale wakulu nazabaha, ale wakulu nazabaha, walanje vijana wenu, walanje vijana. Ale wakulu nazabaha, ale wakulu nazabaha, walanje vijana wenu. Wawa nazabaha, mlimoni mkam. Kanugwe zengutumeze, kanugwe zengutumeze, ale mizimu, ale mizimu nazabaha, ale mizimu nazabaha, kanugwe zengutumeze, kanugwe zengutumeze, ale mizimu, ale mizimu nazabaha, ale mizimu nazabaha, nazabaha, nazabaha. Ayo mwana yakuza, yakuza naye, ayo mwana yakuza, yakuza naye, ayo mwana yakuza, yakuza. Ale wakulu nazabaha, ale wakulu nazabaha, walanje vijana wenu, walanje vijana.
He, kumbe.
Ndiyo, aliniuliza.
Sawa. Na kingine ni lile ombi langu. Mimi nahitaji tutumie siku moja tu, mimi na wewe.
Baruti, mimi naogopa haya mambo.
Unaogopa nini sasa?
Labda nikuulize swali Baruti. Hivi kweli unanipenda? Au unanijali hivi kuna kitu kikipata unikimbie?
Hapana. Mimi nakupenda kweli Salma. Tena sasa hivi nakupenda sana kuliko hata siku za mwanzo. Kwa hiyo ombi langu,
Mimi nashindwa kuamini Baruti. Ila nitajaribu kufikiria.
mimi naomba kwa siku ya leo. Na please usinikatalie sana.
Jamani, vipi tena? Mbona popo mbili zavuka mto?
Anko huyo alikuja kukujulia hali bana.
Hali gani? Huyu si Salma huyu? Baruti, toka lini ukaona sisi wakubwa zako tukaingiza mademu humu ndani? Ina maana wewe unaweza sana kuliko sisi eh? Na hichi kitoto ni kidogo lakini kimeshikwa kimetulia kabisa kama kinatolewa uchafu sikioni.
Mjomba, sasa ni maneno gani unamtolea binti wa watu?
Nakwambiaje, sitaki ugomvi na Kinaima. Huyu mtoto atoke sasa hivi kabla sijaingia kuchukua mkanda chumbani.
Salma, nenda mamangu, nitakurudia baadaye sawa? Achana na mlevi.
Mimi mlevi? Ina maana mimi cha pombe? Mimi Amada eh? Nisikuone tena hapa nyumbani kwetu.
Sasa ni kwa nini umempiga huyo msichana? Ni kwa nini umempiga huyo msichana?
Ndio nishampiga sasa.
Yaani wewe unanizoea vibaya, nitakuja kukufumua mjomba wako akija kukute chali.
Ukinigusa tu kwenye mshono sasa hivi napiga ukunga. Mama we, mama we, mama we.
Wawa nazabaha, mlimoni mkam. Kanugwe zengutumeze, kanugwe zengutumeze, ale mizimu, ale mizimu nazabaha, ale mizimu nazabaha, kanugwe zengutumeze, kanugwe zengutumeze, ale mizimu, ale mizimu nazabaha, ale mizimu nazabaha, Nazabaha. Nazabaha. Ayo mwana yakuza, yakuza naye. Ayo mwana yakuza, yakuza naye. Ayo mwana yakuza, yakuza naye. Mnaweza mkanieleza shida zenu.
Asante sana mkuu. Leo sio mimi mwenye shida, ila ni kiongozi wangu hapa nimekuletea ndo mwenye shida. Si unajua tena wakati wa uchaguzi umefika, kwa hiyo upinzani umekuwa ni mkubwa sana.
Sawa sawa. Inataka nguvu ya madaraka, sio? Inataka ikiongea tu ndio asikilize, sio? Okay, sawa, acha yenyewe tusikize yenyewe iongee.
Bwana mkubwa, kiti nilichokalia kinahitajika na watu wengi sana. Kimeleta chuki, wivu, hasira. Kimeniharibia jina langu kwenye kijiji changu na kimepelekea mpaka kinataka kunikosesha vitu vyangu vyote, nirudi maskini wa kutupwa. Sasa ninachotaka nirudi kwenye nafasi yangu. Kila anayesikia jina langu anisujudie kwa kupiga magoti, na wale wabaya wangu wote walionikimbia wapotelee na wabaki huko huko na wasirudi tena.
Njoda ya Nzega, bibi ya Munu, kila alipwele uzima kwa mpwatu. Kama umefika hapa, hakuna kukushusha, labda ni Mungu peke yake. Wanadamu usda, lakini leo tunaenda kukuweka pale pale kwenye kiti chako. Ale wakulu nazabaha, ale wakulu nazabaha, walanje vijana wenu, walanje vijana. Sawa, matatizo yenu yameshakwisha. Sawa.
Umempata?
Hapana, nimejaribu kuzunguka karibu kijiji kizima, hakuna uwepo wake wala mtu aliyemuona. Yaani nimechoka sana. Vipi wewe, umemuuliza mwenyekiti?
Nimeenda, lakini amesema ajui alipoenda. Mwisho tumeishia tu kugombana.
Iko wazi, mwenyekiti anajua wapi alipo, na mara mwisho mimi ndio nilompa taarifa juu kuwa anaitwa ofisi ya kijiji, na baada ya kwenda hajarudi mpaka leo. Je, atakuwa ameenda wapi? Na kama ameenda sehemu mara moja, kwa nini asipatikane kwenye simu yake?
Umetazama vizuri ndani, hajakuachia ujumbe wote labda?
Hakuna ujumbe wote alioniachia, na nasisitiza mwenyekiti anajua wapi alipo Joe, na ndio maana alikuwa anasema yupo ofisini. Ila Dori, babako asije kunilaumu. Nimesikia taarifa zake kuwa yeye amemuua Babu Mbonde na mama yake Bubu Mziki.
Wenge, una uhakika na unachokiongea?
Na uhakika 100%. Ila kwa sasa siwezi kutulia nikamtazama akimuua rafiki yangu kipenzi. Tutauana. Na yule mdada aliyesingizia kuwa amebakwa anajua wapi alipo Joe. Sasa wote nawapa siku mbili. Joe asiporudi na wao wasiposema wapi alipo, watanijua mimi ni nani.
Hivi huyu mzee ni shetani kiasi hiki? Inawezekana vipi kuwaua watu wote hawa kwa mikono yake? Anachokitaka ni nini hasa? Wakati unatusaidia kuchunguza kifo cha mzee Mbonde, kumbe muhusika ni wewe. Baba, Heshima haipatikani kwa njia ya upanga, na vile vile heshima na tamaa havikai nyumba moja. Hakika kijiji kilikosa sana kuchagua kiongozi kama wewe. Ikiwa huwezi na umeshindwa kuongoza nyumba yako, utaweza kuongoza kijiji kweli? Na nakuapia, haki ya Mungu, kama umemuua Joe, na mimi nitakuua kwa mikono yangu.
Nimeona wazazi wakiacha watoto na watu wakiacha wapendwa wao, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole. Kwa sababu kuna vita, hatuwezi kuwa